Juni 9 mwaka 2022, Global TV iliripoti taarifa ya mtoto Gift Safari ambaye anakaa mtaa wa Busenga kata ya Buswelu wilaya ya Ilemela jijini Mwanza, ambaye tuliripoti kwamba ni mmoja kati ya watoto ambao wana upeo tofauti na anaweza kutamka majina ya viongozi mbalimbali wa kidunia tofauti na ilivyo kwa watoto wengine. Katika taarifa ambayo tulitoa, tulizungumza na mamake mzazi ambaye alijulikana kwa jina la Mary Eduard, ambaye alitueleza chimbuko na namna ambavyo alivyogundua kipaji cha mtoto wake. Katika mazungumzo ambayo tuliyafanya Global TV, Mama Gift ambaye ni Mary Eduard aliwaomba Watanzania wenye nia njema ambao wanaweza kumsaidia kuendeleza kipaji cha mtoto wake. Taarifa njema ambayo tunakuletea hivi sasa Global TV ni kwamba tayari mtoto Gift Safari amepata ufadhili wa masomo ambapo atasomeshwa kuanzia ngazi ya chekechea mpaka atakapomaliza kidato cha sita. Wadhamini ambao wamejitolea kumsomesha Gift Safari ni Alpha Schools ambao wako jijini Dar es Salaam. Na hivi tunavyozungumza tayari Alpha Schools wamefika mtaa wa Busenga kata ya Buswelu wilaya ya Ilemela kwa ajili ya kufanya makabidhiano ya mtoto huyu ambaye atakwenda kusomea jijini Dar es Salaam, na atasafiri pamoja yeye na mama yake kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam kumkabidhi katika shule hiyo, kisha atarejea kuendelea na shughuli zake za kawaida. Tumefanikiwa kuzungumza na mama yake na Gift Safari ambaye anatueleza na Alpha Schools walivyopata taarifa, lakini pia wao, yeye kama mzazi alipokeaje taarifa za mtoto wake kudhaminiwa masomo na Alpha Schools. Lakini pia tunazungumza na babake mzazi ambaye ni Safari Masunga, naye anatueleza namna ambavyo pengine amepokea taarifa hizi za mtoto wake kudhaminiwa. Mimi ni Johnson James na hii ni Global TV.
Usilie sasa. Unaitwa nani? Babako anaitwa nani? Mamako anaitwa nani? Unaishi wapi? Kata ya wapi? Wilaya ya wapi? Mkoa wa wapi? Balozi anaitwa nani? Balozi anaitwa nani? Balozi anaitwa nani? Balozi. Balozi. Mwenyekiti anaitwa nani? Mkuu wa wilaya ya Ilemela anaitwa nani? Mbunge anaitwa nani? Rais anaitwa nani? Waziri mkuu anaitwa nani? Makamu wa rais anaitwa nani? Spika wa bunge anaitwa nani? Waziri wa fedha? Waziri wa maji? Waziri wa madini? Waziri wa elimu? Waziri wa habari? Waziri wa afya? Waziri wa ardhi? Waziri wa kilimo? Waziri wa katiba na sheria? Waziri wa muungano na mazingira? Waziri wa TAMISEMI? Naitwa Mary Eduard Liandi, ni mkazi wa Busenga, kata ya Buswelu, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Jambo la kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu katika siku hii ya kipekee ya leo aliyoweza kunijalia. Napenda kumshukuru sana Mungu. Napenda pia kumshukuru Mama Fatnat Senzota Saidi ambaye ni mkurugenzi wa Alpha School aliyeweza kujitolea kwa moyo wake kwa ajili ya kumfadhili mtoto wangu Gift Safari. Ninashukuru sana.
Ndio. Furaha yako ikoje leo? Safari ya Gift inaanza upya au imetimia?
Safari ya Gift kwa kweli imetimia na inaanza upya kwa upande wa masomo. Ninapenda sana kumshukuru Mungu kwa hilo. Na upande wa pili tena napenda kushukuru uongozi wa serikali yangu ya mtaa wa Busenga kuanzia pale lilipotukia tukio la mtoto huyu mpaka hatua hii ya leo. Kwa kweli ninawashukuru sana. Pia napenda kuishukuru hata ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilemela. Naishukuru sana kwa jitihada ambazo imefanya mpaka kufikia hatua hii ya leo tunaenda kumkabidhi mtoto katika uongozi wa Alpha. Kwa kweli ninashukuru sana.
Ndio.
Jambo kubwa ninamshukuru Mungu kwa hili.
Sawa. Na lolote labda la kuzungumza kwa wazazi wengine ambao wana watoto wenye vipaji kama Gift?
Kwa wazazi wengine wenye watoto, napenda kuwaomba wazazi tuwe karibu sana na watoto wetu, tuwachunguze ili tujue kwamba watoto wetu wana kitu gani, ili tuweze kuibua vipaji walivyo navyo.
Okay.
Hebu tukumbushe kidogo, Gift ni mtoto wa namna gani?
Gift amekuwa ni mtoto wa pekee katika hii familia. Kwa kweli ninashukuru sana, amekuwa ni mtoto wa kipekee sana, ni mtoto wa tofauti na watoto hao watatu ambao waliotangulia. Yeye amekuwa ni mtoto wa kipekee na mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa kweli yamekuwa yana utofauti mkubwa sana pamoja na watoto wale waliotangulia.
Ulitegemea kupata ufadhili huu kwa mtoto wako?
Sikutegemea kwa kweli, sikutegemea. Ndio maana ninasema ninamshukuru sana Mungu kwa hiki kilichotukia katika siku hii ya leo. Ninamshukuru sana Mungu.
Okay, mtoto wako anakwenda shule, pengine nini ambacho pengine utakimisi kutoka kwake kwa sababu hamtakuwa mkiishi pamoja tena kama ulivyozoea?
Nitamisi mambo mengi sana, nitamisi mambo mengi sana, maana huyu mtoto amekuwa akijua hata mambo yatakayofanyika kwa kesho. Amekuwa akisema kwamba siku fulani kitatokea hiki, na kweli kilitokea.
Mfano ni jambo gani alisema?
Mfano kama nini?
Ni mambo mengi.
Ah,
Alijua hili la ufadhili wa Alpha.
Ufadhili wa Alpha, yeye mtoto alinieleza kwamba
pole mama. Pole, basi inatosha. Tumwache sio? Tuko
kwa hili swala la ufadhili mtoto amekuwa akiimba. Nimekuwa nikimwambia kwamba mtoto jiandae mwakani naenda kukuandikisha shule ya Mandela. Mtoto mwenyewe alinijibu kwa mdomo wake, mama, mimi siwezi kusoma shule ya Mandela, mimi nitasoma shule za magari. Mama, uwe na imani, nitasoma shule za magari. Tulipata ufadhili kutoka katika ofisi ya serikali ya mkuu wa wilaya, lakini tunashukuru ufadhili ulikuwa ni mfupi. Baadaye nikasema kwamba ngoja tuendelee kusubiri kwanza. Baada ya kusubiri vile, mtoto akaniambia, mama, usikate tamaa, na akatamka kwa mdomo wake yeye mwenyewe kwamba mama, waeleze viongozi wa serikali wawe na amani sana.
Na tumeona hapa ameweza kutambua hata kiongozi wa Kenya ambaye tukio limetokea juzi tu. Hii imekuwaje pia?
Hii imekuwa kulingana tu na taarifa za habari. Yaani yeye akishaangalia pale mara moja amemaliza kabisa. Kutoka kwake kichwani haiwezi ikatoka, itaendelea kukaa kichwani.
Mimi kwa jina naitwa Safari Masunga. Kabila langu ni Msukuma. Nimezaliwa Bariadi. Na watano ndio wa mwisho.
Baada ya kupata taarifa za ufadhili kupitia Alpha School, wewe kama baba ulijisikiaje?
Kwanza wakati nakuja kuambia kwamba hivi kuna mfadhili amepatikana, kwanza sikuamini kwamba inawezekana kweli mfadhili au labda ni mtu tu amejitokeza kwenye mtandao. Nikasema hapana, kuna mfadhili kapatikana. Basi inawezekana nikasema kwamba basi inawezekana neema ya huyu mtoto ndio labda ndio amepata njia yake, kwa sababu sikuwa na jinsi kwa mtoto yule kuendelea kuishi naye hapa nyumbani.
Pole sana.
Cha kwanza, waibuaji wa kipaji hiki watu muhimu sana warudishe msaada. Kwangu mimi na familia yangu sikuwa na uwezo wa kusema kwamba mtoto huyu nitampeleka wapi. Ingawa najua kweli ni kipaji, lakini hamna jinsi kulingana na majukumu ya familia nilionayo. Ila inawezekana palipo na njia hupatikana. Mfadhili amepatikana, Pasipo mimi familia yangu hatukutegemea. Aidha tuliona kwamba hivi mtoto huyu kipaji hiki kitaishia kwenye familia hii tu. Na nikakumbuka ambaye aliyekuwa mtu muhimu sana katika kusaidia watu wa namna hiyo, nikawa nakumbuka mtu aliyekuwa anasaidia maneno nani jukumu la watoto kama hao alikuwa ni marehemu Mengi. Leo hii kuja kuambiwa kwamba hivi mfadhili amepatikana, mtu gani? Shule ya Alpha. Kumbe Mungu anaweza kumtoa mtu mwingine akaja mtu mwingine kwa kusaidia watu wa namna hiyo. Kwa kweli nilipiga magoti nikamwomba Mungu, aidha kama Mungu kweli ameamua kulisimamia hili na liwezekane, kwa sababu hata ile kusema kwamba hivi ningekuwa na jukumu labda ya kumpeleka shule yoyote sikuwa nalo, ingawa hata kama naona kwa kusema kwamba hivi mtoto anaonyesha kweli kipaji, je, nitafanya nini kulingana na majukumu nilionayo? Ila kama kuna Watanzania ambao waliliona hili wakaanza kulifuatilia kuhusu waandishi wa habari, wameliona waandishi wa habari ni la muhimu, wakalitangaza. Mtu ambaye iliyomgusa ndio hapa sasa hivi niko naye, ambaye ni shule Alpha. Nashukuru sana, sina cha kuwalipa mimi na familia yangu, ila najua Mungu atawalipa. Na hasa kipaji hiki sio cha mwanangu tu, aidha kama waandishi wa habari tukio mliolifanya kwangu, mimi nahisi kwamba kuna Watanzania wengi ambao wenye vipaji kama hivi. Jamani, endeleeni, hii ni kazi yenu ya waandishi wa habari, endeleeni kuibua na kuibua. Kama kuna kuona Watanzania kama Alpha alivyojitokeza, wataendelea kufadhiliwa. Mama Gift ana nafasi moja ya kipekee sana katika familia hii, kwa sababu ndio aliyofikisha kipaji cha mtoto pale kwa kumtunza mwanangu na kwa kumlea katika maadili ambayo yanayostahili. Mke wangu nampongeza kwa hilo, kwamba amejitahidi kadri ya uwezo wake, amemfikisha hapa mpaka leo hii nakabidhi mwanangu Gift kwenda kwenye masomo katika shule ya Alpha. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Labda mwisho, ulikuwa pia unatambua kipaji cha mwanao? Yaani ulikuwa unamfuatilia fuatilia labda mienendo yake vile ambavyo alikuwa akifanya?
Katika matukio ambayo alikuwa anafanya huyu mtoto, nilikuwa nafuatilia kila kukicha, lakini kuna wakati mwingine mtoto Gift hata kama nikimpanga kaka zake na dada zake, unaweza ukashangaa ukasema kwamba mtoto huyu akamzidi mkubwa. Sasa unashangaa kwamba hivi mtoto huyu ana akili ya kufikiri kama mtu mzima. Sasa unajiuliza kwa kusema kwamba sasa inakuwaje kaka mtu hajawa na uwezo wa kufikiri kama mtoto wa miaka 3, leo hii anakuwa na utambuzi wa kumzidi mkubwa. Ndio nilichokuwa nashangaa hata mimi mzazi wake, mkulima na mjasiriamali tu mdogo mdogo, najaribu kufuga kidogo kidogo hivyo hivyo. Hata kipindi cha nyuma, hata kabla huyu mtoto sijamzaa, nilikuwa na mifugo. Mifugo hiyo nilijaribu kununua pale Lunch Mwabuki, lakini bahati mbaya haikuwa na maendeleo mazuri, ikafa, ikawa imekufa yote. Kwa hiyo sikuweza tena kujikamua, ikabidi sasa nitafute nguzo zingine za ziada kuanza kutafuta sehemu ya kukopa na kuanza tena ujasiriamali tena wa ufugaji kitaratibu.
Huenda Gift akawa amerithi labda ukoo wenu, yani ile akili anayoipata labda kwa mababu au ukoo wako au ni yeye tu mwenyewe Mungu amjalie.
Yaani sijawa, yani nimekuwa nikiulizia hata kama upande wa wazazi wangu haipo mtu wa namna hiyo. Ila tu kama ni kipaji tu, kama Mungu tu ameamua kukiibua. Na hasa hata kama huyu mtoto asilimia kubwa namtegemea Mungu.
Twa Masiwangu Munyili, mwalimu mkuu wa Alpha Nursery and Primary School. Tuliweza kumpata mtoto Gift kupitia AyoTV na mkurugenzi wetu wa Alpha School Mama Fatna Sensota Saidi akaguswa na kipaji cha huyu mtoto. Na alipoguswa na hichi kipaji, aliniomba nifuatilie mtoto huyu. Ndio nilianza kufuatilia kutoka kwa mama yake, nikampigia simu na nikapata taarifa za awali za Mama Gift. Tunaweza kuambia Watanzania kwamba especially wazazi ama walezi wawe makini na watoto wao wanavyokuwa wadogo ama watoto wanavyokuwa wanavyokuwa. Wanawa monitor, the monitoring services of the parents and whoever is taking care of the kids. A parent should be very keen with what the child is doing in the immediate environment of the child when the child is learning. Mazingira yoyote mtoto anavyokuwa, awe ni mtoto mdogo, hata kama ni nyumbani ama ni shuleni, mzazi wowote ama mlezi wowote anahitajika awe makini na kuangalia developmental stages za mtoto ili uweze kujua kipaji cha mtoto wako. Na ukishajua kipaji cha mtoto wako, wewe kama mlezi ama kama mzazi, utawezaje kukuza kile kipaji? Kwa hivyo ningetaka kuambia Watanzania wote, walezi wote wa watoto wawe makini na kuangalia watoto wao na kuwafuatilia, wawe nyumbani, wawe mashuleni, ili waweze kujua vipaji vya watoto wao. Na wakishajua vipaji vya watoto wao, tutengeneze utaratibu wa kuweza kukuza vile vipaji. Kwa mfano, nimeona kama Mama Gift alihakikisha na akajua mtoto wake ana kipaji. Kwa hivyo akawa anamfuatilia mtoto wake, anamfuatilia, mtoto wake anamuuliza swali na yeye analinote, anauliza swali na yeye analinote. Kwa hiyo sasa akajua kweli huyu mtoto anapewa kipaji ambacho ni kikubwa kulingana kuliko umri wake. Mtoto wetu Gift tumemsponsor kuanzia chekechea, na level zetu za masomo tuna level 4 za masomo. Tuna kwa nursery, tuna level 4 za masomo za nursery. Level ya kwanza tunaita baby class, ambayo tunachukua watoto kuanzia miezi 5 mpaka miaka 2. Level ya pili ni level ya miaka 3 ambayo tunaita nursery. Level ya tatu ni level ya watoto wa miaka 4 tunaita middle class. Na level ya tano ni level ya watoto wa pre-unit. Hawa watoto tunawaandaa vizuri kabla ya kuingia darasa la kwanza. Kwa hiyo Gift ingekuwa ni mtoto wa kawaida angesoma miaka 4 in nursery section. Baadaye ndiye anaingia darasa la kwanza, anasoma darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka darasa la 7. Lakini sasa mtoto Gift kwa kipaji alicho nacho kupitia mkurugenzi wetu wa Alpha Schools zote, Gift tunamfadhili kuanzia chekechea mpaka high school, mpaka form 5, not even form 4, anafadhiliwa mpaka form 6. Hizo ni taarifa nimepata kwa mkurugenzi sasa hivi, sio darasa la 7 tu. Huyu mtoto tutaendelea kukuza kipaji chake kutoka chekechea, amalize chekechea miaka 4 ama 3 kulingana na uwezo wake, alafu tumfundishe darasa la kwanza mpaka la 7. Kutoka hapo ataenda sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4. Akimaliza form 4 ataenda form 5 mpaka form 6. Na majaliwa ya Mungu, Alpha Schools tuko tayari kufungua university itakayoitwa Alpha University. Na walimu ambao wamebobea kwenye ulezi, malezi bora ya watoto. Na hawa watoto wanapokuja shuleni, wakati mwingine kama Gift kanakuwa kanalialia, wengine anakataa kula, tuna michezo ya nje na ndani. Tuna ma TV madarasani, tuna midoli, tuna michezo ambayo ni modern facilities in our school. Wanavyokuja pale watoto wanalia, tunawabebeleza, tunawapa michezo, tunajua jinsi ya kumonitor wale watoto na kuwa handle.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.